Habari, karibu sana Lily's Table. Leo tupike samaki aina ya sangara pamoja na viazi vitamu vya kuponda. Hivyo basi tunachukua samaki wetu sangara huyo hapo kama unavyomuona ni samaki mzima, charanga charanga, nimeondoa vichwa na mkia. Baada ya hapo unamuosha vizuri kabisa apate kutakata na kuondoka magamba magamba yale ambayo wanakuwa na kuanguliwa kutoka kwenye ngozi yao. Kwa hiyo unamsuuza vizuri. Baada ya kumsuuza, mimi nikaona nimemkausha na chombo changu hicho hapo, nikichuja maji yanadondoka chini, nikamrudishia hapo kwa ajili ya kuanza kumwandaa sasa kumpeleka jikoni. Huyu ni samaki sangara, na mnavyojua samaki sangara huwa ana mafuta mengi. Sangara anaongoza kwa mafuta, lakini mimi safari hii nitakuonyesha jinsi ya kupika kwa tofauti na bado akawa mtamu na mzuri. Hapo namwekea chumvi kabla sijampeleka jikoni, alafu naweka na viungo vyangu. Hivi viungo mimi natengeneza mwenyewe kwa kweli, yaani nachanganya vitu vingi, nitakuja siku kuwaonyesha. Ni viungo ambavyo natengeneza mwenyewe na kusaga mwenyewe kabisa, ni amazing, yani vina harufu. Yani hapo nilikuwa naweka mimi mwenyewe inapiga chafya kwa jinsi ilivyo na harufu nzuri sana. Baada ya hapo samaki ameshakuwa vizuri, amechanganyika na viungo, nachukua frampeni yangu naweka jikoni pamoja na maji. Nimekwambia sangara na mafuta. Kwa hiyo mimi situmii tena mafuta hapo kumkaanga ama sijui kumbandika, kumwanika, sijui kumbandika uweze kumchoma. Mimi huyu namchemsha jikoni tu na viungo vyangu hivyo hapo tayari, aendelee kuchemka. Na baada ya kuchemka, unamuona anavyokuwa jamani. Huyo sangara anatoa mafuta yake mwenyewe mazuri mno, wala mimi sijaongezea popote hapo. Unaona, kwa hiyo samaki imeendelea kukauka na kuivya mpaka hapo ilivyokuwa. Hiyo unaona huko chini brown, hiyo sio kuungua, hiyo ni harufu ya vile viungo vimekwenda vikashika pale chini. Umeona? Kwa hiyo akinyanyuka hivi ananyanyuka na hiyo rojo lake hilo la kuungua hapo chini. Yaani, na ukumbuke nimetanguliza zaidi ngozi. Umeona? Kwa hiyo ilikuwa ni nzuri sana, na hapo imeshaiva tukaitoa tukaweka pembeni kwa ajili ya chakula chetu kuweza kuliwa. Unaona? Kwa hiyo chakula kilikuwa amazing sana sana sana. Sikuweza hata kumaliza hivyo viazi vitamu vilikuwa vingi, nikabaki nakula samaki, mboga mboga na nyanya zangu mpaka mwisho. Karibu.